Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuazima uhai siku hii ya leo kwa mara nyingine, pamoja na wahudhuriaji katika kitabu chetu Riyadhus Salihina na shekhe wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie afya njema kunako kuweza kutueleza kunako masiku haya ya uhai wake na uhai wetu.
Allahumma amin.
Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya kuyaweka katika mizani yetu ya hasanati yaum alqiyama. Naam, watukufu wa Islam, siku ya leo sijui programu ya Sheikh kama atakuwa ni mwenye kumalizia alipoishia jana au kuweza kuendelea kunako kitabu mlango wa pili biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunaurudisha au tunairejesha mikrofoni kwake shekhe, insha Allah, yeye ndiye atakayetupa programu namna zitakavyokwenda. Kwa ufupi, jana tumemaliza kitabu ambacho ni mlango wa kwanza, kitabu al-Ikhlas, na leo insha Allah tunamsikiliza Sheikh. Karibu.
Shukran, barakallahu fikum.
We usiache kitu chako eh?
Fungua mikrofoni yako Sheikh.
Hivi ni sawa?
Ndiyo, hivi sawa.
Tayeb. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji ambao tunashirikiana katika kukaa katika bustani takatifu. Bustani leo insha Allah ni bustani ya pili baada ya Ikhlas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina bi ni'mati al-islam wal iman wal ikhlas. Kila sifa kamilifu zinamstahiki Allah peke yake, yule ambaye alituneemesha neema ya Uislamu na neema ya imani na neema ya ikhlas. Ikhlasi ni uzuri wa nafsi, uzuri wa moyo, uzuri wa nia, uzuri wa fikra, uzuri wa matendo. Kila kinachohusiana na uzuri utakikuta katika ikhlasi, baina yako wewe na Mola wako, baina yako wewe na dini yako, baina yako wewe na umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na baina yako wewe na nafsi yako, na baina yako wewe na viumbe vingine vilivyosalia. Kwa hiyo tunamwomba Allah kabla ya kuanza atujalie ikhlasi kwa yale tuliyosikia, tusiyasahau. Kila mara naomba kalamu na karatasi au kalamu na daftari, kwa sababu kuna yale yako ndani ya vitabu, kuna yale tunaweza tukapata pembeni ya vitabu. Kwa hiyo nini faida ni jambo muhimu sana. Lisimtoki mtu, huenda likamsaidia siku fulani, kama hawa watatu waliopita kwenye somo lililopita. Wa usalli wa usallim ala albashiri nadhiri habibina wa qaidina wa murshidina wa uswatina wa qudwatina wa shafiina Muhammadin. Kila kazi nzito nzito za maana sana ni zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye mwalimu wetu kama alivyosomesha waliokuwa kabla yetu, ndiye muombezi wetu kama atakavyoombea nyumati zote zilizopita, kwa sababu yeye ndio imamu al-awwalina wal akhirin, imamu nabiyina wal mursalin. Yeye ndiye imamu wa manabii na mitume, alimewaswalisha bwana, hakuna aliyemtangulia bwana. Na umati wake lazima utangulie nyumati zingine, sio mzazi wako au na heshima kubwa, wewe ukae mtu tu wa mitaani mitaani, mtu hana heshima. Huyu ndiye ambaye watu wote watamkimbilia siku ya Kiyama kumuomba, tuombee kwa Mola wako bwana. Kila nabii na rasuli anakimbia masulia, anakimbia majukumu anayapokea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Kama leo tunayapokea sisi, tunapambana na Mabuda, tunapambana na Mayahudi, tunapambana na Wakristo, tunapambana na wa Krishna wale wa Hindia kule, tunapambana na wasiotaka dini, yani kwa ajili ya kuwaleta wote katika bustani ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wakishaingia sasa, zinabaki nguzo zingine nne. Kwa hiyo leo tunaendelea kuwaombea, wa usalli wa usallim alayhi wa ala alihi at-tayyibina al-mutahharina wa ashabihi al-kirami al-mujahidina al-mukhlisin wa ala alladhina tabauhum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Rehema hizo na amani ninamwomba kutoka moyoni mwangu ya Rabbi, zipeleke baada ya mtume wako Muhammadin, wapelekee masahaba, familia yake wote bila kubagua, pelekea masahaba wake wote waliomwamini na wakamfuata hadi kufa, wakafa Waislamu, na wale waliowafuata wale wacha Mungu walioteuliwa na Allah jalla jalalu kumfuata, kumtumikia, kumauni, kumsaidia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ili aufikishe ujumbe wa Allah tabaraka wa taala vizuri bila matatizo. Matatizo yalikuwepo, lakini Allah aliyamaliza. Kwa hiyo tunamwomba Allah jalla jalalu tujalie na sisi katika wafuasi wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa ukweli, sio kwa unafiki, kwa ikhlasi ya nia na maneno na matendo. Suna zake zionekane katika nyuso zetu, suna zake zionekane katika mavazi yetu, suna zake zisikike katika ndimi zetu, suna zake tuzihisi, sio lazima zionekane kwa wengine, sisi wenyewe tuzihisi kwamba tunazo katika ibada zote kubwa na ndogo. Allahumma amin ya Rabb. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na kuomba dua ya Musa nabii wako rasuli wako kama alivyokuomba, na mimi nakuomba ya Rabbi nirahisishie ulimi mwepesi usiwe na mafundo, nijalie kifua kilichokuwa kipana kimenyooka kimetua, nisaidie ya Rabbi niufikishe ujumbe kutoka katika moyo wangu uingie katika nyoyo za wale wanaonisikiliza kwa rahma zako na radhi zako. Allahumma amin. Waheshimiwa wapendwa, mlango babu tauba, mlango wa kuingia katika uwanja bustani, kwa sababu hiki ni kitabu Riyadhu, bustani nyingi sana. Hii ni bustani ya pili. Ukitoka ile ya kwanza unaingia ya pili. Mlango upo na bustani hizi zote ambazo tukaziona mamia na mamia hazifanani, ila zinakutania mahala pa muhimu sana, al-ikhlas wa ihdari niyya. Utaona zinaungana kwa sababu katika kuisoma Qur'ani lazima kabla hujafasiri aya, hebu angalia kabla yake na pia angalia baada yake, utakuta kuna kitu kinaitwa arribat, mshikamano, alalaqa, uhusiano, kwa sababu ni maneno yanamtaka mwanadamu kuwa mcha Mungu ili Allah jalla jalalu aridhie, amfurahie, amrahisishie maisha hapa ulimwenguni na baada ya kufa. Allahumma turahisishie ya rabbal alamin. Babu tauba, maana ya tauba ni nini? Tauba katika vitabu vyote wa ulama wanasema kila siku kwamba arrujuu ila Allahi ni kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, yani mja kamtendea maovu Mola wake naye anamruzuku, kazidisha madhambi Allah anampa neema, kazidisha makosa makubwa na madogo Allah anampa uhai, anamlaza, anamwamsha, anampa nguvu, anampa uwezo wa noti wa nini wa nini, kila kitu, uwezo wa kughilibu watu wengine ili atende madhambi. Yani neema za Allah zote za mwili na nje ya mwili na pembeni na nini, zinatumiwa na baadhi ya waja katika kumwasi yule ambaye aliwaruzuku. Kwa hiyo kuna watu wengine wana akili na busara, hukaa na nafsi zao, wakaweka vitabu vya madhambi yao mbele yao, wakajiuliza maswali, hivi kweli Allah ananiruzuku, Allah ananipa afya, Allah amenipa familia, Allah amenipa ndugu na wazazi na nini, Allah amenipa amani katika nchi pale nilipo, Allah amenipa neema nyingi, naweza nikazihisabu na nisizihisabu. Yani haya madhambi ndio shukurani. Hivi ninamfanyia dhambi Allah jalla jalalu ndio shukrani? Yani haya madhambi makubwa na madogo, tena wengine mpaka wanafikia kujinadi, kujitapa. Subhanallah, yani huna haya, huna aibu. Mwanadamu mwenzako akikutendea wema, kwa ikiwa wewe muungwana. Sasa kuna wanaotendewa wema washenzi, washenzi kweli kweli, hawajui shukurani. Na ndio hata Mtume sasa akasema, man lam yashkuru nnasa la yashkuru Allah, asiyewashukuru waja kuwaheshimu kwa yale mema waliomtendea, ikiwa asingeweza kuwalipa basi awape maneno mazuri, awape tabia njema. Asiyemshukuru mja aliyemtendea wema, huyu hata Allah hamshukuru. Na haya maneno ni asadiqul amin, asadiqul masduq, yani mkweli wa wakweli, yule ambaye hazungumzi anayotaka bali ni wahi. Chunguzeni maneno yake, msio mnayasikia tu kama historia, habari. Maneno ya Allah na Mtume sema, unaishi nayo, unaishi nayo, unayahisi kwamba yamenisaidia mimi, na kama yamenisaidia mimi, atauba kwa wale ambao wewe, na hakuna anaweza akajua siri ya tauba na utamu wa toba kama yule ambaye alitubu kweli. Iko ile aya ya ayyuhalladhina amanu, iko hapa inshallah, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Nasuha maanake nzuri sana, imetakasika, haina tena mudhabdhaba, yani kurudi rudi, nenda katika kheri, katika tauba unatoka naingia tena katika madhambi. La, la, zile lama Allah, madhambi madogo madogo ndiyo, hakuna mkamilifu. Ar-Rasul sasa alisema kullu bani adama khata'un au kullu ibni adama khata'un kama qala alayhi salatu wasalam wa khairul khata'ina tawwabun. Tutayaona huko inshallah itakuwa. Hapa tunaingia katika kuchemsha kidogo nyoyo zetu, tuingie katika mlango huu katika bustani, tunaketi tunajua heshima yake na uzito wake. Qala alulama au baadhi alulama, lakini hapa wameandika, imamu ameandika qala alulama, maulama, watu wa ilmu na uchamungu. Ijapokuwa kuwa alimu sio lazima mtu awe mcha Mungu, kwa sababu ingekuwa lazima kila alimu asimuasi Allah, lakini unakuta kuna hiari pia. Hata sheitani alikuwa anajua kwamba anamuasi Allah, kwa nini anamuasi, hata akituka jeuri na kaidi. Kwa hiyo asili ya ulama ndio wanaofaa kumcha Allah jalla jalalu, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wao hao wanachuoni, wanazuoni, wana ilmu, wana vio vidogo na vio vikuu na nini. Ala kuli hali, kiasi cha uwezo Allah alimruzuku mwanadamu kusoma. Qala alulama at-taubatu wajibatun min kulli dhanb. Hapa tunakwenda tamko moja moja kwa ajili kila neno lina uzito wake. At-tauba kwa Kiswahili hivyo hivyo ni tauba au kutubu au kurudi, kuamua kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuachana na madhambi na tabia zinazomuudhi Mola wako. Wanaweka hapa hukumu, wanasema wajibatun. Wajiba maana yake ni faradhi kuacha, ni lazima kuacha. Hakuna masuala, kuna habari za kulaghai laghai au kucheza cheza au kudanganya danganya. Ni wajibu min kulli dhambin, kutokana na kila dhambi.
Na hapa madhambi yako aina mbili. Kuna dhambi kubwa, tulishazungumza hayo kwamba ni yale madhambi yana adhabu hapa hapa duniani, na yale madogo yanatoka kwa udhu, yanatoka kwa swala, yanatoka kwa swaumu, yanatoka kwa zaka na kadhalika. Fa in kanat almasiyatu baina alabdi wa baina Allahi ta'ala la tata'allaqu bihaqqin adamiyyin, na ikiwa madhambi au dhambi, mtu katenda dhambi lakini baina yake na Mola wake. Ni dhambi gani ustadhi isiyokuwa baina wewe na Mola? Baina wewe na Mola wako ni kama vile mtu amekwenda akatumia pombe, kalewa mwenyewe nyumbani kwake huko, kavunja vyombo vyake, kapiga watoto na nini, habari zake huko nyumbani kwake. Hakwenda kuua mtu kwa kulewa, wala hakwenda kubakabaka kwa kulewa, wala hakwenda kuchomba majumba ya watu kwa kulewa. Hapa nafikiri tunapata mwanga tofauti ya madhambi ambayo Allah wewe mwenyewe ukimlilia kwa kuwa ni wewe na yeye, hana matatizo Allah subhanahu wa ta'ala kusamehe. Hayo ndio wanaita baina ya wewe mja na Mola wako. Kwa hiyo haya madhambi waliyachunguza katika Qur'ani, wakachunguza katika hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakuta yanasemeka kwa masharti matatu. Falaha thalathatu shurut. Ahaduha, masharti matatu. Ahaduha, sharti ya kwanza, an yuqli'a anil ma'siya, manake mtenda dhambi aache kwanza, asimamishe dhambi hiyo, aache. Wathani an yandama ala fi'liha, ajute, ajilaumu, ajilaumu, kwa nini, kwa nini nimefanya hivi, kwa nini? Ile nafsi lawama inakuja hapa. Wathalithu an ya'zima alla yauda ilaiha abada, na aamue ajilazimishe kutokurudi tena, kutokurudi tena. Fa in fuqida ahadu thalathati lam tasihha taubatuhu, wanasema kama hizi sharti tatu au haya masharti matatu hayakutimia katika tabia yake huyo mtenda dhambi, huyo mtenda maasi, huyo mtenda maovu, tauba yake haiswihi, haipokelewi. Pandisha kidogo basi. Wa in kanat almasiyatu tataallaqu biadamiyin au bihaqqin adami, katika lugha nyingine, fashurutuha arbaa. Na ikiwa ametenda maasi huyu mtu, lakini kuna dhambi linamhusu mwanadamu adami, mwana wa Adam, yale masharti matatu yanakuja hapa. Hadhihi thalathatu, haya matatu tumeyasema. Kisha wa an yabraa min haqqi sahibiha, analazimika kuongeza sharti la nne, au ende kutafuta radhi za yule aliyemfanyia dhambi, aliyemkosea.
Nadhani nimefahamika vizuri, kwa sababu leo ni mlango unaleta adabu moyoni, adabu mwilini. Kurudi kwa Allah ni kazi kubwa sana. Inabidi mawaidha ya leo yawe na sauti yake, sauti ambayo inamvuta mtu kumrudisha kwa Allah tabaraka wa taala, sio kumpokea, sio kufoka, sio kuhamaki, sio kutisha. Hata Mtume SAW Salam alikuwa akitoa hutuba ikiwa kuna watu wamemuudhi Allah, anakasirika mpaka uso unageuka mwekundu, anaweka sauti yake juu. Kwa wakati mwingine masuala ya kuelekezana, sauti yake inakuwa ya wastani, ya kawaida. Hii ni moja katika system au mtindo wa kulingania. Usiwe na mtindo mmoja, utachokesha au utachosha. Sababu hapa tuko Burundi, tuko Rwanda, tuko Kongo, tuko Tanzania, tuko Kenya, kwa Kiswahili cha Mombasa na Zanzibar kule tunajaribu kuigaiga. Usichoshe au usichokeshe. Wa an yabraa min haqi sahibiha, yabraa manake ajaribu atakasike na ile dhambi aliyomfanyia yule mwanadamu. Fa in kanat malan au nahwahu raddahu ilayhi, ikiwa ni mali kadhulumu mtu, kanyang'anya mtu, kapewa amana kaila au mfano wa hivi, raddahu ilayhi, hasamehewi ila arudishe kwa yule mwenye haki yake, mwenye mali yake. Wa in kanat hadda qadhfin wa nahwahu makkanahu minhu, na ikiwa kama ni dhambi kamfanyia, lakini inahitaji adhabu. Mfano wewe umempiga mtu kofi, ngumi, teke, fimbo, basi jaribu naye akurudishie. Ikiwa umemtuhumu habari zozote zile ambazo ni wajibu ndani ya Qur'ani muna adhabu zake na ndani ya mafundisho ya Mtume sallama, kumtuhumu mtu zina mfano, basi unapigwa fimbo 80. Kama hujapigwa fimbo 80, bwana wewe bado uko katika matatizo. Wanahuhu, na mfano wa makanahu minhu au talaba afwahu, ikiwa unaogopa asikurudishii ukaumia kama ulivyomuumiza, basi mtake radhi, msamaha. Akikusamehe akakuridhia, Allah jalla jalalu anasamehe. Wa in kanat ghibatan istahallahu minha, na ikiwa kama ni ghiba, ghiba maanake kuteta teta, unamteta mtu we mpaka unammaliza kabisa, yani kama vile Allah alisema kula nyama ndugu yako maiti. Istahalla maanake ni kutafuta uhalali, yani usamehevu kwa hilo pia. Wayajibu an yatuba min jamii dhunubi, na wajibu kama tulivyoanza huko juu, ulama wanasema lazima hakuna dhambi ndogo inayoendelea. Wakasema ulama la saghira maa al-israri, kwa sababu la kabira maa al-istighfari, hakuna dhambi kubwa pamoja na kutaka maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwake. Hakuna dhambi, zote zinafutika, kubwa na ndogo. Lakini kuna watu wanadharau madogo madogo, eti aya sintatawadha, sio yale sintatoa sadaka, asio haya. Hayo nayo yakidumu yanakuwa milima. Wala saghira maa al-israri, hakuna dhambi ndogo kwa kung'ang'ania. Alladhina yusirruna ala dhunubi, wale wanaong'ang'ania makosa eti ni makosa madogo. Mpaka Waswahili wasema ndoo ndoo hujaza ndoo, haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo hakuna mdhaha, dhambi zote lazima kuomba toba.
Fa in taba min ba'dhiha sahhat, ikiwa tatubu baadhi ya madhambi, Allah anampokelea toba yake kutokana na yale aliyo mtaka msamaha na tauba. Ahli alhaq ndio walikubaliana na, kwa sababu kuna baadhi ya wengine, najua katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna watu wengi walijipa nafasi ya kutoa fatwa zao kulingana na matamanio yao. Ahlul hawa, watu wa matamanio tu. Hata kiona aya hapo wazi kabisa na hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki, anataka yeye tu neno lake na msimamo wake. Huyu ni shetani katika wanadamu bana, ni hatari sana, anapotea na anapoteza. Ndio anasema fa in taba min ba'dhiha sahhat taubatuhu inda ahli alhaqi. Kuna watu wa haki huwa hawachukui matamanio ya nafsi zao kuleta katika fatwa zao, hapana. Hao ndio wanaitwa ahlul haq, sio ahlul hawa. Kwa hiyo sahhat taubatuhu inda ahli alhaqi min dhalika dhambi wa baqiya alayhi albaqi, dhambi hizi zile alizotakia msamaha au tauba na kila kitu, basi zinafutika biidhnillahi tabaraka wa taala. Zile ambazo ameziweka kiporo au ameziweka nazo zinabaki. Naam, waqad tadhaharat dalailu lkitabi, yani dalili manake ni dalili ni aya zile ziko ndani ya Qur'ani. Dalailu lkitabi, kitabu kinakusudiwa hapa ni kitabu Allah al-Qur'an al-Majid, wa sunna, na sunna, yani katika hadithi sahihi na maneno na matendo. Hata kukaa kimya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sunna, kwa sababu waulama walituambia hawezi kunyamazia ubaya. Na sisi hatufai kunyamazia ubaya. Ukiuona uondoe kwa mkono wako, ukiwa huwezi kwa ulimi wako sema, acha ubaya wewe, acha ubaya. Ne. Ndio maana wakasema dalili ni nyingi sana katika Qur'ani, tadhaharat, tena za wazi kabisa, ziko ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala, zinapiga vita tabia hii ya kuwa mkaidi, usirudi kwa Mola wako. Lakini dalili za kukurudisha nazo zipo nyingi sana, na pia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la tatu au aina ya tatu ya ilmu ni wa ijma'u lummati ala wujubi taubati. Na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kila mtu, wale wazee masahaba, wanafunzi wa masahaba, wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, na mpaka leo wale walio wafuatilia wale wakawafuata wakawaagiza kwa tabia njema, kwa mwendo mwema, kwa ilmu njema, kwa ibada na ucha Mungu, nao pia walikubaliana. Haya yote tumeyazungumza hapo juu. Sasa tunaingia katika maneno matakatifu. Qala Allahu Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tumsikie Allah akituambia tutulize nafsi zetu, tufungue nyoyo zetu, tuweze kutulia na viwiliwili vitulie kabisa, kwa sababu maneno ya Allah Jalla Jalalu yalikuwa ikiwateremkia masahaba wakisikia tu ya ayyuhalladhina amanu, wanasema wao kwamba tulikuwa tunatulia, tunapoa, hatufurukuti. Kama utadhani kwenye vichwa vyetu kuna ndege, tunaogopa wasiruki. Kwa nini enyi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema? Kwa sababu hatujui ya ayyuhalladhina amanu ni adhabu inatushukia, ni habari ya kutuadhibu au ni habari njema? Tena Allah akisema wanadamu wenzetu hapa, akiwa ni rais, si mfalme, si bosi katika kiwanda au nani, akiita tu mkutano akianza kusema wote kimya, hata nzi ndani ya idara inatulia. Je, Rabbul Alamin khaliqu kulli shay'in wa maliku.
We had to fight that step and every step of the way, finally get a public inquiry now, and we're calling for
Je,
Sheikh Salim, sauti yako haipo, imepotea sauti yako.
watoto wazungu tuna matatizo tu wakati mwingine. Naam, hivi nasikika vizuri inshallah.
Naam.
Jazakallahu khairan. Basi hapa ndipo tumsikilize Allah kwa nyoyo, sio kwa masikio. Tumsikilize Allah, mwili vili vitu vishtuke, vitetemeke kwamba Rabbul Alamin ndiye ambaye anatuzungumzia. Anasema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Wau ala hasabi ma qablaha. Aya imetoka mbali kufika hapa, ndio maana unaona kuna wau. Hii wau inatuambia nyuma yangu kuna habari zingine, lakini mtungaji alituchagulia kipande hiki cha mwisho wa aya katika surati Nur aya ya 31. Anasema natubieni. Watubu katika lugha ya Kiarabu maana yake amri hii ni amri, sio masuala ya hiari hapa tena. Ila inatuonyesha ni wapi, sio kwenda makaburini kutubu kwa sijui kwa miungu hii itatuombea kwa Allah kama walivyokuwa wakiabudu wale wa jamaa kule Maka kabla ya Uislamu. Na leo kuna watu wengine wanaabudu vitu eti vitawapeleka kwa Allah. La, no, no, no. Allah anasema watubu ila Allahi, hapana kwa swanamu, sijui mzimu babu wa mababu, sijui mashangazi na nini, sijui bosi au nani. La, watubu ila Allahi jamian, tena bila ubaguzi, bila kubaki nyuma, nyote. Hata kama wote jinsi huna dhambi, sema astaghfirullah wa atubu ilayhi, sema, kwa sababu huwezi kusalimika na dhambi, iwe kubwa au ndogo. Kubwa insha Allah, watu wengine wameshajitahidi, lakini kuna yale watu wanadharau kwamba ni madogo, kumbe ni makubwa. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Kusema tu, kuwasema Waislamu yale ambayo sio makosa yao. Allah anasemaje? Watahsabunahu hayyina, wale walikuwa wale wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaona ni mepesi kumsema mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila adabu, bila haya, bila heshima, maovu kwamba anaweza kazini. Kwa hiyo hapa kulikuwa dharau. Leo dharau hii ya kutuhumiana maovu makubwa ambayo watu hawakufanya, tabia inaendelea. Sasa tuwaite hawa watu ni watoto wa Abdullah ibn Saluli, wale wanafiki au ni watu gani? Watubu ila Allahi jami'an, enyi Waislamu wenye imani, enyi waumini, rudieni, rudieni, rudieni kwa Allah jalla jalalu. Hakuna pangine. Allah utamkuta na kusubiri. Leo duniani yuko na wewe, na kesho akhira hakuna mwingine. Limanil mulkul yawm, hakuna mwingine, ufalme ni wake, dunia hakuna, wa marais hakuna, hakuna bosi, hakuna nani. Wewe uko mbele ya yule yule aliyekuumba. Tubu ila Allahi amrin, na amr wal amru yaktadhi alwujuba. Na walisema wanazuoni kutuambia kwamba kila neno la amri linahitaji illa idha sarafahu sarifun, kila amri ya ujub ni wajibu, ila itakapokuja sababu nyingine ya kuiondoa kwenye wajibu, lakini amri yote ile ni wajibu. Wakimwambia mwanao simama, nenda, umemwambia asimame aende, ni amri. Akibisha kofi. Kwa sababu kuna wakati mwingine mwanadamu hanyoki ila kwa kunyoshwa. Kwa hiyo ayuhal mu'minuna, Allah anasema pamoja na kwamba nyinyi mnatenda hayo madhambi, mko waumini wangu, kwa sababu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, na baadhi ya wengine wanaswali, wengine wanafunga na kila kitu. Haya ni matendo ya imani, lakini imani hii yenu imechanganyika na madhambi. Kwa nakutakeni murudi kwangu.
mujisafishe vizuri, enyi waumini wangu. Ayuha na ayuha, waulama wa lugha nakwambia muna ndani yake wenye akili, wenye akili, kwa sababu muumini ni mtu mwenye akili na busara. Kwa nini ya Allah watu watubu? La'allakum tuflihuna, ili muweze kufaulu duniani na akhera. Wewe ukiwa unajua kama umemfurahisha bosi wako, unajua mwisho wa mwezi atakupa mshahara mzuri mnono na zawadi. Sasa hapa Allah anatuomba tumfurahishe kwa kurudi kwake, sababu tukichelewa kurudi kwake shetani ndiye atakuwa atakunja kunja watu wapeleke huko. Waqala taala, akasema tena Allah katika aya nyingine, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu Bwana Rabb, thumma tubu ilayhi, kisha mtubu. Katika aya iliyopita hii, laala wazee wa Kiarabu wa ulama wanakuambia ikimhusu Allah laala haiwi tena huenda lituflihu, yani maana yake muweze kufaulu, mtafaulu. Sasa wewe ukishamtii Allah ndiye msamehe, ndio msamehevu wa madhambi na kila kitu, na ameshakwambia ukifanya hivyo nitakusamehe. Hakuna tena shaka katika usamehevu wake, amri ni zake. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, sijui atanisamehe hanisamehe. Hapana, hiyo ni wazo au ni fikra ya sheitani. Kwa hiyo istaghfiru, istighfar ni kuomba usitirike, lakini Allah akikusitiri weje? Thumma tubu ilaihi, rudieni sasa kwa Allah, mukae katika hema, mkae katika bustani za Allah, mkae katika hewa nzuri ya uchamungu utakao wakatazeni kutenda maovu, hasa hasa yale makubwa, kwa sababu madogo ni hatari kuepuka. Hiyo aya kipande kinapatikana katika surati ya Nabii Hud aya ya 3. Waqala taala, tena anaongeza Allah kuendelea kusema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Hapo hii aya ni mashuhuri sana kwa sababu imekuja na sifa ya tauba ambayo Allah anaitaka kwetu. Sio tubu tu, tubu tu. Ni tubu vipi ya Allah? Utadhani na wajibu waje wengine walikuwa na matatizo. Enyi mwenye mulioamini, rudieni, tubieni kwa nani? Ila Allahi, vile vile ila kwa Allah. Direction ni moja tu, hakuna kwingine. Hapa pana tauhidi kubwa sana Waislamu, pana kuleta mchezo katika ibada wewe na Allah. Tena inna hakika uhai wetu wote ha? Kuamka kwetu na kulala na kushinda na kunini na yote, kila kitu yote lillahi rabbil alamin la sharika la eh? Kwa hiyo na hapa aya zinatuonyesha kwamba turudi kwa Allah peke yake. Lakini tutubu vipi? Kuna watu wanasumbuka sana katika kutubu, thumma amana thumma kafara. Asubuhi dhambi, baadaye analia, jioni kairudia analia, baadaye hivyo mpaka anajikuta amekuwa kama wazanga, natenda nalia, natenda nalia. Ndiyo ni nafsi lawama, lakini kama hukutoka katika nafsi lawama ukaingia katika nafsi mutmainna, utarudi katika nafsi mara. Kwa hiyo ondoka hapo, uko kwenye uwanja, yani kwenye mpaka wa kuanguka sana katika madhambi na nafsi chafu. Ruka baada ya kujilaumu na ruka. Ile taubatan nasuha inakusaidia wewe kuwa mtu mwema. Tena itafikia wakati ukishazoea tauba kwa kusema istighfari na msamaha na kujitenga na watu waovu na kujitenga na mahala pa watu waovu, yani unajikuta unaanza kupata ladha ya imani yako.
Utamu wa ibada, ibada ambayo haina tena kufuatana na madhambi, ili madhambi yale ya kuharibia ibada zako. Wakwepe waovu wasiotaka kutoka kule waliko. Ikiwa wewe uliwaita ukawavuta wakakataa, huwezi kunusurika maadamu hao watakuwa ni ndugu zako au rafiki zako katika uchafu. Kwa hiyo jaribu tu uwaombee dua kama vile manabii na mitume walikuwa wanaombea baba zao na wazazi na watoto na nini walio waasi wakamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Omba dua, huenda Allah akakupokelea dua akawaongoza, lakini sio kwenda kule kwenye vikao vyao, kwenye sherehe zao wanaita starehe, na huku wanajaza midhambi. Je, wakikutana na gharka, adhabu? Tushaona nyumba ngapi zinaangukia watu wako katika maasi, zilzala ngapi zimewakuta watu katika maasi, yani hawakupata hata wakati wa kusema astaghfirullah, wamekufa paf, dakika moja au sekunde moja. Hii itakuwa ni yaumul qiyamati. Sasa turudishe ya Rabbi, tutende mema. Haihata, haihata, haiwezekani. Wale walioahidiwa kwamba watarudi hawawezi kurudi, Allah anakataa. Kwa hiyo tuanze na hadithi ya kwanza. Kitabu hiki ni hadithi ya 13, lakini mlango wetu huu ni mpya. Abu Huraira anarudi tena, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, hadithi kutoka kwa Abu Huraira alitupokelea kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah mridhie. Qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia kwa masikio yangu wala sikuambiwa na mtu. Rasulullahi, mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimwendee, yaqulu, akisema wallahi wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marratan. Rawahu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Haya ni kwamba ni mafundisho ya kila mmoja ajipime. Usiseme haya ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana, yako. Ar-Rasulu anaapa wallahi, na hakulazimishwa kuapa, ni sadiqul masduqi, hata hajaapa, hata bila kuapa ni mkweli wa wakweli, lakini anaapa kukutoa shaka wewe na kukuzidishia imani na ari na nguvu na matakwa. Fanya kama hivi, pengine kidogo kuliko mimi, lakini fanya. Ndio maana ya kiapo hiki, sio kuja tu kutuapia kama utadhani ametuhumiwa lolote, la hasha wakala. Kwa hiyo sisi tukiapa tunakuwa tunajitakasa na shaka na matatizo, lakini yeye kiapa ni kiapo ambacho kama vile anavyoapa Jalla Jalalu wa nafsin wa masawaha wa duha wa laili. Allah hana lazima kuapa, lakini kuna umuhimu katika kuwaonyesha waja wake kwamba hebu sikilizeni, baada ya kiapo kuna kuja habari gani? Sio upuuzi. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi anasema inni, baada ya wallahi na inni kwa Kiarabu inakuja kutilia mkazo kwamba haya ninayosema ni mazito. La astaghfirullah, ninamtaka sitra, Allah nisitiri madhambi yangu, ijapokuwa hana dhambi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hata angelikuwa ni wa kutenda dhambi, dhambi ile ingelisamehewa kabla hajaitenda. Na hata angelikuwa ni wa kutenda dhambi, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ashapata guarantee kutoka kwa Allah kwamba dhambi, hata ukitenda dhambi nasamehewa kabla hujaitenda. Hata ukitenda hamna dhambi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Time mbili zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na guarantee kwamba ma taqaddama, kama ulitenda yaliyopita yashasamehewa, wa ma ta'akhkhara, kama utatenda yatakayokuja basi yameshasamehewa.
Na Allah jalla jalal anamjua mja wake kwamba hatotenda dhambi, lakini habari hii ni yetu sisi watenda madhambi. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Ladha raha sana Waislamu, maneno ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwa unayasikia kwa moyo, unayasikia, unayataamali, kila mara unayafikiria kwa undani, kila herufi unaichuja, kila neno unalichuja. Ndio afala yatadabbaruna alquran hapo. Je, hawa hawazamilii katika Qur'ani wakaihisi kwa ndani, au wanachukua tu juu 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 tu kama vile mtu anaangalia bahari kwa mbali, hajui kama ndani ya bahari kuna maajabu? Na hivyo hivyo ndani ya Qur'ani mna maajabu na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wengi tunachukua tu Qur'ani juu juu, hadithi za mtume na suna zake juu juu. Ndio maana hatuna mapenzi ya Allah, hatuna mapenzi ya mtume sallallahu alaihi wasallam kama inavyostahiki. Ar-Rasul anasema ninamtaka istighfar. Istighfar, astaghfiru, asili yake ni ghafara, lakini Waarabu wanakuambia ziyadatun fil mabna ziyadatun fil maana. Ikiwa herufi tatu utaongeza moja, mbili mpaka tatu, ndio sudasi, hakuna zaidi ya sudasi. Ni kwamba huwezi kuomba zaidi, ila ni kwamba kuna matunda zaidi unayataka. Kwa hiyo astaghfirullah ukisema umeongeza kwenye ghafara herufi tatu, alifu na sini na tau, maana yake unamtaka Allah kusamehe pia, kwanza akusitiri. Hawezi kusamehe kama akusitiri. Akikusitiri anakusamehe. Sasa akikusitiri wewe ukajiumbua, unataka maghfira hapa? Kwa hiyo lazima tujue maneno na uzito wake, na wale wasiotaka kujisitiri pia tuwakemee, tuwafundishe wasije kutuletea maovu yasiyofaa katika jamii, kaonekana ni jamii ya watu wasiojistiri. Ukistirika katika mambo mengine madogo madogo, huna chumvi, tule hivi hivi bila chumvi jamani, badala ya kwenda kuomba kwa jirani chumvi, unajistiri ili jirani asijue matatizo yako. Na mifano ni mingi sana. Kwa hiyo sisi hapa tunaangalia, tunasema ni lazima na sisi tuombe kwanza istighfari, atustiri Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tauba, turudi kwake ili atusamehe. Fa inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 maratan, ninatubu narudi kwa Allah, namtaka msamaha, ewe Mola wangu, ewe mpenzi wangu, mwite ya Rabbi, habibi wangu, ya Rabbi, wewe ni mpenzi wangu, wewe ndo nguvu zangu, sina nguvu, madhambi yamenitinga kote, nipe nguvu ya Rabbi, wewe ndo nguvu zangu, wewe ndio ngao yangu, nikinge na shetani na nafsi chafu na watu waovu. Ewe Mola wangu, mlilie hivyo, usilii kiolela tu astaghfirullah mara moja ishakwenda. La, kaa chini, lia, kaa chini, sikitika, kaa chini, jidhalilishe mbele. Anaona raha Allah subhanahu wa ta'ala mja wake kwa namna hii. Ndio maana watu wengine wakiangalia watenda maovu, wakisikia watenda la ilaha illallah, la ilaha, bado tu huyu naye na uzee wake miaka 50, 60, 70 hajaacha, hao haelewi, hafahamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe tumefaulu katika haya machache. Ya Rabbi, yaingize katika nyoyo zetu na maisha yetu. Hapa aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Kama kuna swali, kama kuna tafsiri yote lolote, tukiweza inshallah tutajibu. Kama hatujui tutasema tujui, tutakwenda kutafuta. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani wal ahadithi ash-sharifa. Barakallahu fikum.
Naam, shukran sana shekhe kwa darsa hili la mlango wa pili, mlango wa tauba. Na imani kwamba tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atustiri na atusamehe kwa makubwa na madogo ambayo tunayoyatenda usiku na mchana.
Allahumma amin.
Naam shekhe, nimependa kidogo utusahihishie katika utamkaji wa istighfar.
Naam. Naam.
Kuna mtu anasema astaghfirullah na kuna mtu anasema staghfirullah.
Naam. Naam.
Na hili linatumika sana kwenye ndimi nyingi za watu, neno staghfirullah biduni alifu a.
Naam.
Sasa ili neno astaghfirullah lina maana gani? Je, na ni sahihi? Kwa maana linatolewa sana na watu wanasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Naam. Kwa kweli ni ukosefu wa kujua lugha ya Kiarabu ndio unawapelekea watu kuondoa alifu, kwa sababu alifu ni kwamba ni wewe ndiye unasema a, maana yake ana, mimi. Ni kwa kukata tu kwamba usisemi mimi si nini kwa Kiarabu ana na nini, unasema a, maana yake ni wewe. Kwa hiyo ikiwa sema atasema sta, hakuna Kiarabu kinaanzwa na sukuni abadan, hamna. Ima utaanza na fatha au utaanza na kasra au utaanza na dhamma. Hakuna mahala katika Kiarabu unaweza kuanza kama vile Kizungu nasema sport, skando, skandal. Hamna katika lugha ya Kiarabu. Ni lugha kamilifu, huwezi kuanza na ububu. Kwa hiyo ni kosa ambalo linatoka na lugha ya Kiarabu. Allah awajalie Waislamu wengi wakipende Kiarabu wakisome, kwa sababu ndio mlango wa kufahamu dini ya Allah, kitabu chake na mafundisho ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh, kwa maana
Kuna iPhone imeinua mkono, sio?
nilikuwa nataka kidogo utufasirie ili neno astaghfirullah, astaghfirullah lina maana gani?
Naam.
Sababu
Halina maana, halina maana, halina maana, kwa sababu ndio pale nimesema ikiwa hakusema astaghfiru, hajasema chochote, lazima akamishe astaghfirullah.
Naam.
Shukran.
Na anaposema astaghfirullah atakuwa anapata dhambi au atakuwa amepatia ima kwa kupata thawabu kwa kukusudia astaghfirullah?
Ikiwa kama ikhlasi yake ni kubwa, Allah anaiona, amekuwa ni mjinga tu, lakini anaomba msamaha, Allah atamsamehe, Allah atamstiri. Hawezi kumnyima msamaha kwa kutokujua lugha, lakini ni lazima huyu ajue lugha nzuri, tamko lizuri. Sawa bana, sio kukaa tu unazeekea katika Uislamu hata astaghfirullah hujui kuitamka, sio vizuri bana. Naam. Ama akiwa anakusudia hapati thawabu yoyote wala hasamehewi.
Naam, karibu iPhone.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, tunashukuru kwa darsa la leo, Allah kulipe kheri. Japo nimechelewa kidogo, nilikuwa nafanya ibada kidogo hapa
Amina sote. Dhikri nyingi.
ya kusali tu, nimechelewesha kidogo, nilikuwa mshughuli.
Hamna wasiwasi, utaiona kwenye YouTube inshallah. Kipande kile kilichokupita.
Naam, shukran.
Naam.
Na leo umetuvalia kama Sheikh Sudais, umependeza Sheikh, mashallah.
Sheikh Sudais wapi?
Umevaa joho.
Mimi naweka tu kitambaa mabegani, kuna baridi hapa.
Naam Sheikh, nilikuwa nataka kuuliza swali ambalo nahitaji unifafanulie kwa ufahamu mzuri zaidi. Niliwahi kusikia kwenye mawaida, kwa sababu mimi napenda sana kuwa mustamia. Inasemekana kwamba mtu akifanya dhambi ya shirki kisha akatubia, Allah atamsamehe akipenda. Hilo neno nimesikia shekhe anatamka hivyo. Je, haya madhambi yangine, uzinifu, riba, kunywa pombe, kamari na kadhalika, ukifanya tauba na yenyewe Allah atakusamehe akipenda, au ni automatical lazima Allah akusamehe? Hilo ni swali langu la kwanza.
Acha tujibu la kwanza, kwa sababu mi nadhani nikisikia hivyo naona watu wengi hawamfahamu Allah tabaraka wa taala, hawamjui, na hautomjua Allah bila kupita kwenye kitabu chake kitakatifu na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuwa mustamia ni vizuri, ni bora kuliko kuwa mtu asiyekuwa mustamia.
msikilizaji wa madarasa na mawaidha. Lakini bora Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kun aliman au mustami'an au mutaalliman au mustami'an wala takun rabi'an fatahlak. Dini yetu kwanza ni ikra, kuwa mtaalamu, soma ujue, hutodanganywa na mtu wala shetani hatakuweza biidhnillahi tabaraka wataala, ikiwa utakuwa ni msomi mcha Mungu. Kuna wasomi wasiomcha Allah wanamuasi sana na wanaleta aya kwenye mimbari na hadithi na nini, akitoka hapo anazivunja mwenyewe. Kwa hiyo kuna aliman, kuwa mtaalamu mjuzi, au mutaalliman. Ndio maana naombaga kila mara kuwa na kalamu na kaye hapa, sio kusikiliza tu. Mmeshasikia mengi na mtasikia mengi. Mwisho wa kusikia ni kuchanganywa. Ukichanganywa ukachanganyika, utachanganyikiwa. Kiswahili kigumu eh? Kwa hiyo jitahidini kina dada, hasa hasa kina dada wasioshiriki vikundi vya dawa sana, na kuna wakaka wengine waishaona kama wao waishafika peponi, kazi yao ni kukaa tu na kutetateta na kupanga mipango na nini, hawataki kusoma dini. Miaka 20 30 mwalimu yupo, hawataki kusoma, wataulizwa. Kwa hiyo masuala ya maghfira, ikiwa nafsi haiko kwenye au roho haiko kwenye koo inatoka gharghara, mtu anatoa shahada anasilimu hapo hapo na anakufa hapo hapo anakwenda peponi. Itakuwa mtu amefanya shirki kisha akatubu akaamua kabisa hatorudi tena na kila kitu, Allah tasamehe bana. Kwa mifano ni mingi sana dada. Yule aliyekufa bila kutubu ndo ana matatizo huko mbele, ndio hiyo na Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Unaona, Allah hamsamehe yule aliyekufa amemshirikisha, anasamehe madhambi mengine kwa yule anayemtaka. Fa'alu lima yuridu, kwani Allah analazimishwa na nani? Sisi ni waja wake tu, alituumba bila kumuomba, tumejikuta tupo kwa amri yake na kutaka kwake. Ukitaka ndio hivyo, usiotaka ndio hivyo. Allah hana uhusiano na mwanadamu, ila ni yeye muumba na wewe kiumbe au sisi viumbe. Shukran.
Ya, kwa hiyo kwa ufupi, ikiwa umefanya shirki ukatubia kwa ikhlas, Allah atakusamehe.
Usirudi rudi tena, sio toba nasuha.
Mhm. Mhm.
Anasamehe bwana. Kwani wale aliowasamehe katika washirikina wakati walipotoa shahada wakasilimu, si walikuwa washirikina?
Ndiyo. Naam, Sheikh, swali la pili kwa haraka haraka tuokoe muda.
Naam.
Mtoto ambaye hajabaligh, mashallah, labda unamlea kidini kama ni kabinti ama ni mtoto wa kiume, katika kule kuhifadhi Qur'ani unamfundisha au na madrasa wanamkazia, zile thawabu zinakwenda kwa mama na baba au na akifanya dhambi zinaenda kwa mama na baba au wanachangia?
Thawabu wanachangia kwa kiwango anachokitaka Allah kuwapelekea, na yeye anakusudia sadaka, nasoma ya Rabbi Qur'ani hii kwa wapelekee wazazi wangu na nini hivyo. Maswala ni madogo, lakini kwenye dhambi hapana. Dhambi Allah alikataa, wala taziru waziratun wizra ukhra. Hakuna mtu atatenda dhambi eti nitaibebesha mama, nitabebesha baba au mtoto au dada au rafiki au nani. Sawa bana.
Ndiyo.
Naam, sijui kama
Swali la mwisho, swali la mwisho shekhe, nimeweka nadhiri,
ndio.
nimeapa katika kuongea na mtu nikasema wallahi mimi fulani nitampatia pesa kadhaa, ukajikuta umeapa kwa yani ulimi ukateleza. Sasa shekhe, haukujaliwa kutoa zile faranga, lakini baadaye ukapata pesa ile. Mfano umesema nitampa ndugu yangu franka 15,000 au nitampa dola 10 tarehe 30 za huu mwezi, alafu mwezi ukapita. Shekhe, utatoa kafara au utamlipa kwanza zile faranga? Na kiapo kama hauwezi kuswaumu Unaweza ukalipa katika njia nyingine ipi? Kwa kutoa sadaka ama kafara ama kwa kufanyaje? Sijui nimeeleweka hapo.
Umeeleweka, lakini katika tabia za Muislamu mzuri anakatazwa kuapa hapa. Unaapa kwa nini? Unaapa kwa nini eti nitampa wallahi? Yani sijaelewa hata kwa nini aape. Yani anatilia mkazo kwamba ni kweli kabisa mimi nitampa. Moyo wake ikiwa ulinuia, ndio ikhlasi. Nimesema mlango huu unaungana na mlango uliopita wa ikhlasi na nia njema. Sawa? Mtu akinuia moyoni mwake anuie, insha Allah nikifanikiwa tampa ndugu yangu au Muislamu fulani kiwango nitakachokipata. Ikiwa amemwambia yule jamaa, imekuwa ni ahadi. Ikiwa hakumwambia, imekuwa ni nia. Kwa hiyo nia ukipata ukatimiza, unapata thawabu. Akipata hakutimiza, atapata dhambi ya kuapa, kwa sababu alipata uwezo halafu hakufanya kitendo kile alichokikusudia na kukiapia. Ndio hapa sasa atakuja kufanya itqu raqaba, kumwacha mtumwa huru, sawa, au kufunga siku 60. Akiwa hawezi basi ya tatu
Kulishiza miskini.
kulishiza maskini 10, naona asharatu masakin.
Kwa kila siku.
Masikini 10, wewe unaweza ukagawa sadaka mafungu 10 kwa wapelekea. Siku 10 ni uzito. Naona tumeshamaliza, tumeongeza 3.
Shukran Sheikh, barakallahu fik.
Kama kuna wengine kesho wao wa kwanza, maana wasikutangulie. Amina Rabbi, Allah wabariki na nyinyi pia. Naam, fundi wa mitambo tufanyeje sasa?
Amina.
Naam, inshallah naona leo tusimamie hapa biidhnillah tabaraka wa taala. Wenye watakuwa na maswali, kama mtu atakuwa na swali anaweza kuwa anaandika kabla, inakuwa linasubiriwa kusomwa, na kama mtu atasubiri muda wa maswali inshallah atakuwa anafungua mikrofoni yake kwa mwanzo biidhnillah tabaraka wa taala.
Masha.
Kwa ufupi tunarudisha mikrofoni kwa Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mola wetu tunakuomba utuweke kwenye njia iliyonyooka duniani na akhera, siratal mustaqima duniani na siratal mustaqima akhera. Tunakuomba tujalie tuwe watu wa peponi, tuwe watu wa kuomba msamaha na kurudi kwako kwa dogo na kubwa. Tunakuomba Rabbi ujalie umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uyaone madhambi yao na makosa yao na wajilaumu na watubu tauba kabla ya kufa, na ujalie umma mmoja, umma wa mapenzi, umma ambao unashirikiana katika mambo mema na unaepuka kushirikiana katika mambo mabaya na uadui. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna minal maqbulin wa la taj'alna minal mardudin wa la taj'alna alayhim wala minadh dhalin. Ewe Mola wetu tupokelee, wewe ndiye msikivu na utusamehe kwa yote, hakika wewe ndiye mwenye kusamehe. Tunakuomba tujalie tuwe katika watu wale unaowatakabalia dua zao na wapokelea amali zao na ibada zao, wala usitujalie katika wale ambao huwapokelei na wala wakikuomba huwajibu kwa sababu wamekula haramu, wanavaa haramu, wanaishi katika haramu. Tunakuomba utuepushe na haramu ndogo na kubwa tunayojua na ile tusiyojua. Wa sallallahu sallam baraka ala nabika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Mpeleke rehema na amani mpenzi wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na Waislamu wote wema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.